Anawapigia saluti Al Ahly. Karibuni Al Ahly Benjamin Mkapa, uwanja ambao hamjawahi kupata matokeo ya ushindi mbele ya Lunyasi Simba Sports Club. Anakuja tena, mara nyingi anakuja na Champions League, safari hii anakuja na African Football League. Mpo tayari kumpokea National Al Ahly?
Yes, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Na bahati nzuri kupitia Ayoma, kupitia Jambo TV na kupitia Saleh Jembe TV tumefanya interview siku za hivi karibuni. Huwa wakiniuliza mnamtaka nani? Binafsi wewe unamtaka nani? Mi binafsi nilikuwa nahitaji watu wawili, ila wa kwanza nilikuwa namtaka zaidi ni Al Ahly. Na kuna mtu anaweza akasema kwa nini unamtaka Al Ahly na yule ni giant? Yes. Unajua katika jela kuna nyampara, ukimnyanyasa yule wengine watakuogopa. Kwa hiyo nilikuwa na mhitaji huyu Al Ahly kwa sababu gani? Cha kwanza, Al Ahly ni timu namba 1 Afrika, msuli wake ni mkubwa. Kwa hiyo nikimnyanyasa yeye na wengine wataniheshimu na wataniogopa. Hilo ni la kwanza. La pili, na mimi mwenyewe washabiki, wanachama, wapenzi, itakuwa ni sasa kujisifu nimemtoa Al Ahly na sio kujisifu kwamba nimemfunga Asas Djibouti, timu ya 50, ligi yao ni ya 53 kati ya timu 56, yani watatu kutoka chini. Unamfunga mtu ambaye alikuwa anataka kushuka daraja NBC msimu uliopita, na unamfunga mtu tano, mtu ambaye amepanda daraja msimu huu JKT. Hayo mimi nilikuwa sitaki. Mimi nilikuwa namtaka huyu sasa mwenyewe, sasa tembo wa Afrika Al Ahly. Sasa amekutana tembo na Simba. Kwa nini? Nakwambia chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Na bahati nzuri uwanja wa Benjamin Mkapa nimekuwa na utendea vizuri sana, hasa Mwarabu anapokuwa anakuja hapa. Kwa nini nakwambia Al Ahly namtoa? From bottom of my heart, yani kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu naiona nusu fainali ile. Kwa sababu gani? Sifa ya Al Ahly miaka mitatu mfululizo, mwaka uliopita, mwaka juzi na mwaka majuzi, wakati anavyoanza gari huwa halichanganyi, wakati anavyoanza anaanza kidogo kidogo sana. Kwa hiyo ndio tumepangiwa naye. Kwa hiyo wakati tunapangiwa naye tu namaliza kazi, huku anajipanga na mashindano mengine haya ya klabu bingwa, huku African Football League watu wale wamepepea. Ndio maana nakwambia I swear to my own God, Al Ahly, National Al Ahly namtoa.
Miquissone anaenda kucheza na waajiri wake wa zamani. Ana chochote anatakiwa kukionyesha kwa Al Ahly kwamba hawakumtendea heshima ambayo alitengeneza akiwa Simba Sports?
Si kwamba hakumtendea heshima. Kila klabu huwa ina standard yake. Inapomuona mchezaji hawaridhishi na chochote kile ambacho amewapa majukumu, inapasa ye mwenyewe klabu inasema bwana F, hapa ndiyo mwisho. Kwa hiyo mechi kwanza itakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Miquissone atachezea hasira ile kwamba nimetoka Simba Sports Club na uwezo wa moto, Tanzania nzima wa moto, naenda Al Ahly nachezea mkeka, naenda timu nyingine. Sasa ile game ya hapa Benjamin Mkapa itakuwa ni game ya kisasi. Miquissone utamuona sasa, Miquissone yule na hasira, si alimpiga mbele ya goalkeeper Mohamed El Shenawy goli la mbali kweli yani. Basi nahisi hiyo siku ndo atakuwa nyota wa mchezo. Kwa hiyo simbezi Al Ahly. Al Ahly ana msuli mkubwa kuliko Simba. Investment, ana investment kubwa kuliko Simba. Kikosi chake kina takriban ya dola bilioni 74. Simba tunaishia bilioni 21. Kwa hiyo uwekezaji wake unaona bado ni mkubwa. Wachezaji Al Ahly na msuli wa kumchukua mchezaji kutoka kule, lakini kuachana na hivyo, mpira acha uheshimiwe, hapo simuogopi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sasa hivi nimejipanga, na katika kujipanga ndio nataka nianze na huyu huyu Al Ahly.
Wale wanaosema shughuli yako imekwisha, una nini la kuambia?
Huyu anayesema shughuli yangu imekwisha, labda angekuwa ni mshabiki wa Al Ahly, lakini kama unasema shughuli yangu imekwisha alafu haupo kwenye mashindano haya, tunakuomba funga mlango, lala, jifunike na shuka gubigubi.
Ipi fahari yenu mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio msimu wa kwanza hii michuano inachezwa na kwa mara ya kwanza inafunguliwa Tanzania? Ipi fahari yenu nyinyi kama mashabiki wa Simba kwenye hili?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, fahari yetu imekuwa ni kubwa. Ndio uzinduzi huu tuna leo, ilikuwa draw inatangazwa, unaona shamra shamra kama hizi.
In short, mashabiki wamefarijika sana. Kwa hiyo wanataka waione sasa Simba yao kwenye mileage kubwa. Kwa hiyo naweza nikasema katika mchezo huu si Simba na Al Ahly tu, bali utafungua fursa nyingi. Fursa ambayo utafungua kwanza uchumi, utafunguka kiuchumi. Kiuchumi kwa sababu gani? Kuna food vendor, kuna machingas watakuwa wanafanya biashara zao. Hilo ni la kwanza. Cha pili, uchumi kwenye klabu. Yawezekana sisi tukataka mchezaji kutoka kwao au wao wakataka mchezaji kutoka kwetu, biashara itafanyika. Kwa hiyo hapo ni kila mmoja atakuwa ana faida yake. Cha tatu ndio hivyo sasa, tunakuja kwenye shamra shamra huku. Huku katika shamra shamra kila mmoja. Afu la mwisho tunamuomba mama atusaidie ndege. Mimi nataka, sijawahi kuparamia pipa kwenda kuiona timu yangu. Ndege nishapanda, ila sijawahi kupanda ndege nikiwa naenda kuiona timu yangu. Sasa basi namuomba mama African Football League, ligi kubwa, na kuomba tusaidie, utupe ndege na mimi nikwae jamani, na mimi nikwe pipa kwenda kuiangalia timu yangu ikiwa inacheza.
Mnatamani mama kutena nyie Ikulu baada ya mashindano kumalizika?
Bila shaka na sisi tunamwahidi vema kwa sababu hii Al Ahly ilivyokuja binafsi imefungua mianya mingi sana. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, tunatamani bila shaka, tunatamani, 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 tunatamani. Kwa hiyo tunatamani mama baada ya sisi, kwa sababu Al Ahly namtoa, yani wala usiwe na wasiwasi, Al Ahly namtoa. Akitoka sasa Al Ahly, yule ambaye ataipambana na mimi baada ya kumtoa Al Ahly ndo napanga sasa hesabu zingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Umesema kuna fursa za kibiashara zinaweza zikatokea hapo.
Of course.
Tutegemee Al Ahly wakimuhitaji mchezaji yoyote kama walivyomuhitaji Miquissone, mko tayari kumwachia na mkurudi sokoni kutafuta mchezaji mwingine, wakati malengo yenu ya Champions League ni kufika nusu finali?
Inaweza ikawa win-win situation. Win-win situation ni nini? Yawezekana mimi mwenyewe, mbona ulizi, yawezekana we mwenyewe ukamtaka mchezaji kutoka Al Ahly. Sisi tuna fedha, yes. Unajua maana win-win situation? Kila mmoja afaidike na jambo fulani. Kwa hiyo yawezekana mimi nikamtaka mchezaji kutoka kwake au yeye akamhitaji mchezaji kutoka kwangu. Biashara za wachezaji ni biashara nzuri sana. Kuna mtu mwingine anakuambia kwa nini yule ameuzwa? Kwa nini ambaye anasaidia? Hapana. Ili klabu ambayo iende mileage kubwa ni ile ambayo inafanya biashara. Kwa hiyo biashara inapofanyika, klabu inaingiza mapato, anatafutwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo, biashara ikifanyika mimi nipo tayari na nitaridhia kwa sababu timu yangu itaongeza mapato. Lakini baada ya biashara kufanyika, tuletewe tena wachezaji wenye class kubwa baada ya ile biashara ambayo kama walau itayokuwa imefanyika. Kwa hiyo naweza kuambia win-win situation ni humo humo, kama wao watamchukua mchezaji kutoka kwetu au sisi tukachukua mchezaji kutoka kwao. Hiyo is the case of business. Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema ni biashara. Asante sana.